Walifikia kichwa jana pale.
Juzi.
Juzi walifikia kichwa, walifikia kichwa.
Yo.
Lakini ukiangalia kikosi chao cha msimu huu mnaweza mkaendelea kuwapiga.
Kibovu tu. Kibovu tu.
Sana.
Kibovu tu.
Sana.
Kibovu tu.
Kila kikosi walichokipanga juzi, kile kikosi cha kwanza walete vyote tarehe 16 waungane, mimi na wao, mimi nitachezesha kikosi hiki, wao walete vikosi vyao vyote viwili na wapiga kichwani, sio goli moja, na wapiga kichwani.
Bora ya kimoja tu. Tano. Hizi hapa mizana. Hizi kama mama.
Bwana Dokta wa Yanga, kuna dhana wanasema nyie mnataka mnapiga kichwani, wao wameandaa vichwa, lakini vichwa walivyoviandaa.
Sisi tunataka vichwa vyenye vipara, vichwa vyenye nywele, vyote tunapiga. Kwa wao kama wamejiandaa kula karanga, watoe vichwa vyao wavilete, ila sisi tunataka vichwa, kiwe kichwa kilichokula karanga, kiwe kichwa chenye upara, kiwe kichwa chenye nywele, vyovyote tunavitaka. Atakavyokuja ndivyo atakavyopokelewa. Anavyotaka nataka, umeelewa? Anavyotaka nataka, anapigwa vizuri tu.
Kwa hiyo ngao ya jamii kama kawaida.
Simba aje tu mja wote.
Sisi ukitaka kuijua Yanga vizuri, Yanga huwa anachanganyikiwa anapoliona kombe kaka. Sisi huwa tucheki wote tunapoliona kombe. Tunapoliona kombe huwa tunapandisha wazimu. Kwa huwa tunajipanga, nataka nimfulumushe nimpige pale pale kwenye mshono. Nataka nibonyeze tena. Nabonyeza.
Tena kumchana.
Nataka nibonyeze.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Wa, nimalize kwanza na mimi na jambo langu.
Jina nani?
Jina naitwa Hamisi Tome kutoka Mlandizi. Hawa Simba waje popote, waje mchana, waje usiku. Sina habari nao. Yanga Day umeiona ipo ile javi? Umeona watu hawa? Bado kabisa. Nakuja kumshusha kipigo cha mbwa mwizi huyu Simba. Huyu ni salamu tu kwa watu wengine. Hii ni salamu tu. Tarehe 16 ajiandae. Kuna goli 5 Simba zipo mguni wao na wafuata tarehe 16.
Bwana, usajili tumeuona, pengine kuna mchezaji gani unazungumzia anaweza akaleta mabadiliko?